Gospel, ambapo story namba 1 naanza nao NEEMA GOSPEL CHOIR ambao tarehe 1 Disemba wanatarajia kufanya ibada kubwa, ibada kubwa sana, ibada kubwa sana, live recording yao ya pili baada ya ile ya kwanza kufanya poa sana. Sasa wametuletea kitu kingine kizuri sana tarehe 1 Disemba. Msemaji wa NEEMA GOSPEL CHOIR Mariam analo jambo la kuzungumza kuelekea tarehe 1 Disemba.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mariam, msemaji wa kwaya NEEMA GOSPEL CHOIR. Tunamshukuru Mungu kwamba siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023 tunaenda kumfanyia Mungu ibada nyingine tena kubwa kubwa sana kwa ajili ya kumwadhimisha yeye, kulitukuza jina lake, kumshukuru na vitu vingi vingi vingi. Maandalizi kwa kweli, maandalizi yanapamba moto. Tunaendelea na maombi, tunaendelea na mazoezi, tunaendelea pia kujiandaa na vitu vingine vyote vinavyohusiana na live recording. Ni live recording ambayo tutaifanya nyingine tena ambayo kwetu ni live recording ya pili baada ya ile ya kwanza ya mwaka 2021. Kwa hivyo tunapenda kuwakaribisha watu wengi sana sana sana, sponsors pia you are invited, lakini pia watu wajiandae, tutawapatia taarifa zaidi ya wapi tutakwenda kumfanyia Mungu ibada kwa mwaka huu, lakini tarehe ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023. Tunaamini ni ibada ambayo itakuwa ni ibada kubwa sana na watu watamuona Bwana. Kwa hivyo tuendelee kuombeana na tuendelee kutuombea sana sana.
Yes, huyu ni msemaji wa NEEMA GOSPEL CHOIR Mariam akitupa ripoti kuelekea tarehe 1 Disemba 2023 baada ya kufanya live recording yao mwaka 2021 pale CCC Upanga. Sasa kaa tayari, tarehe 1 Disemba mambo yatakuwa matamu sana kutoka kwao NEEMA GOSPEL CHOIR.